Hiyo mimi aliyebadilisha dini kuwa Muislamu nampa bambam. Sababu mama yake ni Mkristo. Mama yake huyu jamaa si Mkristo. Baba yake si Mkristo. Atazaa mtoto nani? Muislamu. Kwa hiyo Muislamu huyu atakuwa na babu Mkristo, bibi Mkristo. Ikitokea fujo ya kidini hao hawatagombana. Sababu ipo babu yako. Kumbuka. Si umeelewa? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha wewe kama hivyo wewe ukibadili ukawa Muislamu ukaoa, mimi nafurahi sana. Huko mbele ya safari ukitokea vita ya kidini, Waislamu watoke, mtashangaa mwingine mjomba, mwingine binamu, mwingine shangazi, mwingine mtoto wa mama mdogo. Mtabaki bwana basi bwana. Maisha yaendelee. Kila mtu aende msikitini, mwingine kanisani. Mnakuwa wamoja zaidi. Na dini, mtu kwa dini fulani, kwa kushoto kulia ni utashi wa mtu tu. Hata Mungu alisema siwalazimishi mnifuate, nimeweka njia mbili mbele yenu, uzima na mauti. Lakini sipendi sana mtu kubadilisha dini kwa sababu ya mwanamke au mwanaume. Hiyo inakuwa haimgusi Mungu sana. Inamgusa Mungu sababu nimempenda dini, mtoto wa Mkristo, so nataka nioe sasa kwa Mkristo. Hiyo ni nzuri lakini si sana. Sio ile ya moja kwa moja bila sababu. Mungu anapenda sana kumpenda bila sababu. Nampenda kama Mungu. Na upenda Ukristo sana. Na upenda Uislamu kabisa kabisa. Sio hata Muislamu sasa kuna pilau. We. Mtu kwa Mkristo kutoka kuna mitumba kwao. Zizi zamani watu walikuwa wanabatizwa kule kwetu Iringa sababu ya mitumba. Inatoka kwa kuna mtumba kutoka Samagang kule. Kwa ile miaka ya 83, 81. Mitumba ya huyu jamaa mmoja, huyu jamaa Gerard makamo mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Gerard. Tumeishi naye Iringa yule pale. Yeye ndio alikuwa mzee na bahati anakaa na mapadri kule. Tulikuwa anatoa mitumba ya bure. Kwa hiyo tulikuwa tunabatizwa anaenda kanisani sababu ya mitumba. Wote wanataka Tanzania kwa Waislamu, Kidamisi, wote Katoliki kia Jumapili saa 9 usiku mitumba. Sasa kufuata mitumba kanisani si jambo jema, lakini Mungu haimgusi sana. Kwa hiyo kubadilisha dini kwa sababu ya mwanamke ni nzuri, lakini si nzuri sana. Nataka kama ameamua kuwa Muislamu basi ahakikishe anashika dini sawa sawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa sababu tunapoongea jambo, lazima ongea jambo kwa mawazo mapana sana. Ni kama hivyo wewe bwana mdogo hapa, wewe ni pengine ni Mkristo. Kesho unagombea ubunge, unakuwa waziri wa viwanda na biashara. Au sio bwana? Au waziri wa afya. Nitakiwa uende kuzindua kondom. Kuna ombi ya nchi na mambo ya kijamii. Ndio kina Danieli walikubali kwenda kule kwenye sherehe ya mfalme, lakini matendo hakutenda. Kwa kuna jambo la nchi kwamba kuchanganya dini, mimi nafurahi sana. Kutajenga umoja. Umeelewa? Kutajenga umoja. Mambo ya Mungu, Mungu ni mkubwa sana, tumwache Mungu ambaye kwa Mungu. Mungu akimtaka mtu wake yeye anaweza kumuita kwa njia yote. Lakini mimi sasa hivi hapa, mimi mzee wako hapa na dadangu wa kwanza ameolewa na Muislamu anaitwa Omari wa Dodoma. Mimi na wajomba zangu kina Latifa, kina Mohamed. Ikitokea vurugu ya kidini hapa ni ngumu sana kugombana sisi. Kwa sababu hakuna mtaa wa Uislamu Tanzania. Ndio mtu anayedhani kwamba yuko siku nchi itakuwa ni Wakristo peke yake ni mpumbavu. Kwamba nchi itakuwa ni Waislamu peke yake ni mpumbavu. Hakuna mtaa huu ni wa Waislamu. Upo mtaa wanakaa Waislamu peke yao. Wamechanganyikana wale. Kwa kuchanganyikana kule kunasaidia kuleta umoja. Kwa hiyo hata katika mambo ya ukoo, mambo ya dini, watu wachanganyike kikabila. Mjomba anakuwa Muhaya, binamu anakuwa Mchaga. Mjomba anakuwa Mnyamwezi, mama mdogo anakuwa Mhehe. Ndani mnakuwa umoja zaidi. Kwa wakakaa kama Waha peke yao, Wabena peke yao, sio nzuri. Wachanganyikane. Zamani sisi wakati tunakuwa na wengine walionitangulia maisha, Mwalimu Kambarage alifanya hivyo. Alikuwa anachukua vijana toka Iringa anawapeleka Bukoba JKT. Anawatoa Bukoba anawapeleka Sumbawanga JKT. Hata kusoma shule. Kwa mfano hizo shule za kata ni nzuri sana, lakini zinaweza zikajenga ukabila. Kwa maana watu wanaanza darasa la kwanza hapo hapo kijijini, primary hapo hapo, hapo hapo. Zamani ilikuwa ukifaulu unahamishwa mkoa mwingine, unakutana na Wachaga na wewe ni Msukuma huko. Ile ndio ilijenga umoja zaidi, kuchanganya watu hivyo. Haya.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya tatu, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.